Wanakubaliana na wenzao, halafu wakalinda makubaliano yao, wakayatekeleza na wakayatimiza. Allah anawapenda watu kama hao. Qala al-Baydawi, amesema Baydawi katika kutafsiri aya hizi, hadha ta'lilun wa tanbihun, hii ni kujenga hoja na kutoa sababu, na pia ni kutanabahisha. Tunatanabahishwa sisi ala anna itmama ahdihim, kuwatimizia wale mnao mikataba nao ahadi zao, mimbabi taqwa, tunajulishwa ni katika masala ya uchamungu. Tunaamiliana na watu wengi, makafiri, waumini, lakini wakati mwingine hata huko kwa waumini unapata watu wasiotekeleza ahadi ambao huitwa wanafiki. Alamatul munafiki thalathu, alama za kumjua mtu Muislamu ambaye ni mnafiki. Ukitaka kumjua mtu si Muislamu mzuri, mnafiki, alama zake Mtume amesema ni tatu. Muislamu lakini anavuruga kwenye majukumu na dhamana aliyopewa, huyu huwa si Muislamu mzuri. Kaaminiwa kwenye maeneo fulani, lakini wale waliompa hiyo amana anawafanyia khiana. Si mshirikina, si kafiri, Muislamu anaonekana, lakini anakuwa ni khain, chini kwa chini, hatutendei haki. Ni alama ya kwamba huyu mtu pamoja na Uislamu wake ana elementi za unafiki, si Muislamu mzuri. Alama ya kwanza ni khiana. Ya pili, wa idha waada akhlafa, mara zote akiahidi jambo hatimizi ahadi zake, anakhalifu miadi. Mtume ndo anasema hivyo eh? Hata kama ni Muislamu, Muislamu mwenye tabia hii anatiliwa mashaka kwenye Uislamu wake, si mtu wa ahadi. Anaahidi mwenyewe, anajicommit, alafu anakuwa ni mwenye kwenda kinyume na ahadi zake. Na alama ya tatu, wa idha khasama fajara, akigombana na mtu akiwa kwenye mizozo hakubali nasaha. Muislamu akinasihiwa hukubali, moyo wake unarudi, kwa sababu haya ni mambo yanayofungamana na masala ya akida na ibada, yanafanywa kwa watu kutaka radhi ya Allah. Lakini mtu ananasihiwa asema hataje huyo Mungu mwenyewe hapa, ili mimi sikubali. Huyu na Ibilisi hawana tofauti. Alivyoambiwa nimeumba kiumbe nikimkamilisha huyu mpe heshima, asema kwa huyu mimi sikubaliani na wewe. Kwa hiyo anagombana, panatokezea misunderstanding, wakikutanishwa kusuluhishwa ili apatane na mwenzake mambo yaende vizuri, yeye anakuwa hakubali. Sasa kama kwa muumini, kwa Muislamu kuna vitu kama hivi vinavyomtoa katika murwa, lakini vinapatikana kwa mshirikina kafiri, basi huyo mshirikina kafiri mtendea haki, na wewe utakuwa huko katika pati ya uchamungu. Kutimiza ahadi, kuwatendea watu haki ni katika uchamungu, ndivyo tunavyojulishwa na hii aya. Baydawi amesema hivyo, hadha ta'lilun, hii ni sababu, Allah ametupa sababu, watanbihun, na anatuzindua, anatutanabahisha, ala anna itmama ahdihim, nyinyi kutimiza kwenu ahadi na washirikina kama hawa waliokuwa waungwana, mimbabi takwa, ni katika mlango wa uchamungu. Mtakuwa nyinyi mmefanya takwa, mko katika haki, mmetenda sawa. Qala Ibn Abbas, Habrul Umma Abdullah ibn Abbas naye amesema, kana qad baqiya lihayin min Kinanatin, ilikuwa kumebakia jimbo moja la kabila la Banu Kinana, min ahdihim 19. Banu Kinana walikuwa wana mkataba na Mtume sallallahu alayhi wasallama Wametia mikataba hiyo international correspondence ya mambo ya kulinda amani na mambo mengine ya kuwapa watu uhuru kufanya ibada zao bila kuwabughudhi. Huyu kasilimu, kusilimu kwake isiwe sababu mkamtia kwenye mateso, ni maamuzi yake mwenyewe. Tukubaliane, mtu akifanya maamuzi yake kama mlivyoamua nyinyi kutafuta mawe mkayafanya miungu, huyu kaamua muabudu Mungu mmoja, nyie mna wengi, huyu kaamua atosheke na mmoja. Tukubaliane tuwe na uhuru kwenye maamuzi kama haya, sawa sawa. Sasa kulikuwa na hii kabila moja au jimbo moja katika hayo maeneo ya Waarabu la Banu Kinana. Aya hizi ziliposhuka ulikuwa umebakia muda wa miezi 19, miezi 9, 9 hata ashuri. Mkataba wao ulikuwa uko valid baada ya miezi 9 mbele huko, lakini wao walikuwa ni waungwana, wameheshimu makubaliano na hawajaonekanwa kuenda kinyume mahala popote. Faatamma sallallahu alayhi wasallam ahdahum, Mtume akasema ahadi yetu na Banu Kinana itakuwa active mpaka muda tuliokubaliana uishi. Hawa hawamo katika hao waliopigwa baraa. Fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, aya inayofuata Allah anasema si wamepewa miezi 4 ya kujidai, wajipange, watembee kwenye maeneo kwa uhuru kabisa, miezi 4 wamepewa. Sasa Allah anasema katika taarifa hiyo hiyo, fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, ikishamalizika hii miezi mitukufu, ai maana yake idha madat, hii miezi 4 ikishapita, wa kharajat al-ashhurul arba, ikatoka hii miezi 4, allati, miezi 4 ambayo hurima fiha qitaluhum, imeharamishwa kupigana vita ndani ya hiyo miezi 4. Faqtulu mushrikina, anzisheni vita. Kabla ya hiyo miezi 4 wameambiwa washirikina watembee kifua mbele, hawatobughudhiwa. Miezi 4 ikisha tu liamsheni, yani Mtume na waumini wapambane na hawa watu watovu wa nidhamu wanaovunja mikataba. Faqtulul mushrikina, ikimalizika hiyo miezi pambaneni na washirikina, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta, isipokuwa wale mlioambiwa madamu ni waungwana muwalinde. Hawa wengine pambaneni nao popote mtakapowakuta. Uktuluhum, piganeni nao, fi ayi makanin au zamani, mahala popote na muda wowote, min hillin au haramin, wakiwa wako katika mwezi mtukufu au usiokuwa mtukufu, nyumbani au nje ya nyumbani Maka, pambaneni nao. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, fil hilli wal harami wa fil ashhuri al hurumi, wapigeni katika mahala kwenye haram, nje ya haram na kwenye miezi mitukufu. Baada ya huo muda wa miezi 4 waliopewa, vita vitaanza, na vita vikianza, ndani yake mnaweza mkaingia mwezi mtukufu, wao waendelee tu. Wakhudhuhum, katika kupambana nao mtakaowapatia sawa, wakamateni mateka, washikilieni. Khudhuhum, ai maana yake bil asri, wakamateni mateka. Wahsuruhum, na wekeni kifungoni kwenye ihsari, yani ahbisuhum, wawekeni mahabusu. Wamnauhum min ataqallubi fil biladi, ndo hiyo hiyo maana moja, kumweka mtu mahabusu umemnyima fursa ya kuwa huru kutiritiri mijini. Kule tulipita kwenye Anfal, kwenye vita vya kwanza vile vya Badri, kaambiwa hujawa na wakati wa kukamata mateka, hili tatizo. Lakini wakati kapewa sababu ya kwamba hujawa na uwezo wa kukamata mateka, bila shaka kwa muda wa baadaye ataandaa mazingira. Kadiri siku zikienda, mtume ana gain momentum.
Anafanya mambo makubwa zaidi ya kiulinzi. Sasa mkishakuwa mko vizuri, mkipambana nao, wakamateni mateka, wawekeni kizuizini, wasiwe huru kutembea, kukutana na wenzao wakapanga na hivi. Mwingine huwezi kumkamata mateka, mtata, wanauawa vitani. Lakini mkishawazidi nguvu, isiwe kuua ndiyo hobi, wakamateni mateka, muwaweke kizuizini. In tuhsinu fahsuruhum, mkishakuwa mna uwezo wa kuwamiliki, wawekeni kizuizini. Fil khilai wal husuni, wawekeni kwenye ngome zenu, kwenye maselo. Hata yataru au yutaru ila alqatli au alislam, mpaka yatengenezeke mazingira. Kafanya fujo huko kizuizini, atauawa. Kaona haki ilipo, sema hawa kweli nguvu walionayo ina msaada wa Mungu, kasilimu, ndo jambo linalotakiwa. Asilimu au akifanya fujo atauawa. Waqudu lahum kulla marsadin, jipangeni muangalie kila maeneo ya kuwavizia, maana na wao huwa wanavizia, wanatafuta sehemu kwenye weakness, tutapenya vipi tuingie eneo fulani tukafanye hujuma fulani. Na nyinyi Waislamu jipangeni kiulinzi. Qudu lahum kulla marsadin, yani muwe makini katika kuweka ulinzi sehemu nyeti za maeneo yenu, wasije wakapenya hawa wakaleta madhara. Uqudu lahum fi kulli tariqin yaslukunahu, wategeni na muweke barriers, muweke ulinzi kwenye kila njia ambazo wao huwa wanapita. Watatafuta na wao ujanja, tupenye wapi, tutokezee sehemu fulani tukafanye nini. Na nyinyi kwenye maeneo yenu mujipange vizuri. Warqubuhum fi kulli mamarin, wavizieni kwenye maeneo yote ambayo kwa kawaida huwa wanapita, au mnategemea nyinyi hawa wataplani kupita maeneo fulani, tangulieni nyinyi mkaweke kinga, mjilinde huko. Kila sehemu ambayo inategemewa hawa watapita, kaeni mlinde kwenye mipaka yenu. Fi kulli mamarin yajtazuna minhu fi asfarihim, wategeni na muweke ulinzi kwenye kila njia ambazo wao huwa kwenye safari zao kwa kawaida wanapita. Wanakaa watu kwenye nchi zao, utaona maeneo ya mipaka, kwenye njia rasmi, njia kuu na njia zisizo rasmi. Nyinyi mnajua wanaweza kupenya sehemu fulani, nyinyi mkaweke huko ulinzi. Nchi inalindwa, na mkifanya uzembe ndo hujuma zinakuwa nyingi. Watu wanakuja wakaleta uharibifu kwenye mali, wakateketeza roho za watu, wakaharibu majengo, wakakuharibieni mazao kwenye mashamba, wakafanya hivi. Kwa hiyo mujilinde kwenye nchi yenu na shari za hawa jamaa. Ni amri kutoka kwa Allah hiyo. Qala fil bahri, amesema mwanawachuoni aliandika tafsiri inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit. Wa hadha tanbihun, hili ni tanabahisho, Allah anatutanabahisha ala anna almaqsuda, makusudio maagizo haya ya Allah, isalu aladha ilaihim, kama wao wanavyofanya maudhi, na nyinyi muende kwenye zile sababu ambazo wao hupata huzitumia kufanya maudhi, waudhini kama na nyinyi wanavyokuudhini. Idha isalu aladha ilaihim bikulli wasilatin, mujipange na nyinyi muwafanyie maudhi kwa kutumia njia yoyote, kama ambavyo wao hutumia njia nyingi kukufikishieni maudhi. Muwe makini kutrace hizo njia na nyinyi mzibe mianya mapema. Bikulli wasilatin bitariqi alqitali, kila njia ambayo wao huitumia kufanyia fujo kwenu, izibeni hiyo njia kwa mipango na mikakati ya kivita. Wekeni beria za kijeshi kwenye maeneo ambayo watapenya kuja kuleta madhara kwenu. Au bitariqi ightiyali, au mara nyingine hufanya vitu vya kushtukizia vya hila, Mkashtukia tu mmeathiriwa sehemu fulani, na nyinyi muamke muwe mapema kulinda hivyo vitu. Hawa watu hufanya hichi na hichi na hichi, hutumia mbinu hii na hii na hii, na nyinyi kaeni na wataalamu wenu, mkae mujipange, mfikiri hizi tutazizuiaje hizi njama zao, hujuma hizi tutapunguzaje makali yake, na nyinyi mjipange kiulinzi ili kupunguza madhara, watu wenu wakae salama. Wamefundishwa watu katika dola changa ya Waislamu Madina. Fa intabu, watakapoona mmewawekea ngumu, mko vizuri, wakiamua kutubu, sema wa jamaa sasa hivi hawawezekani, wako vizuri, sio wapumbavu wapumbavu kama pale mwanzo. Fa intabu, wakitubu makafiri hawa, na toba yao ni kule kukubali Uislamu ni dini ya haki, wakasilimu. Wa aqamu salata, na baada ya kusilimu wakasimamisha sala kama nyinyi mnavyosali, wakajua sisi ni viumbe tuna haki ya kuwasiliana na muumba wetu. Wa atau zakata, na wakajua kwenye Uislamu kuna jukumu la mwenye mali ikifikia kiwango atoe zaka, na wao wakakubali agizo hili wakatoa zaka. Wakisilimu wakakubali kusali baina yao na Mola wao, wakatoa zaka za mali zao. Maana yake fa intabu ani shirki, wakitubia kutokana na ushirikina wao, wakaacha ushirikina, wakakubali la ilaha illa Allah. Wa adau ma furidha alaihim min as-salati waz-zakati, na wakakubali baada ya kusilimu kutekeleza faradhi walizofaradhishiwa waumini kama kusali na kutoa zaka. Fakhallu sabilahum, zile sehemu mlizoweka beria wafungulieni, wapeni uhuru wa kutembea watakapo. Walipokuwa maadui zenu mnatahadhari nao, mmewawekea ngumu kwenye kila njia, lakini mkiwaona wamenyooka sasa ni ndugu zenu katika dini, vile vikwazo waondoleeni, wawe huru kupita, kwenda, kurudi, kununua, kuuza. Mkiona wamejirekebisha, washakuwa ndugu zenu katika imani, fakhallu sabilahum, wafungulieni njia zao, waachieni njia, yani kufu anhum, acheni kuwadhibiti, kuwawekea vikwazo. Wala tataaradu lahum, wala msiwataaradhi kwenye masala ya kimaisha. Watakuwa wana right ya kwenda mji huu mji ule, wakachukua cha huku wakaenda wakauza kule, chukua cha kule wakaja wakauza huku, wakatengeneza maisha yao. Inna Allaha ghafurur rahim. Huu ndo ungwana. Alikuwa mkorofi lakini karudi sasa akawa mtu mwema. Basi Allah anamjua anayejirekebisha, na kwa mtu ambaye anajirekebisha atamkuta Allah ni mwenye kusamehe yaliyopita na ana rehema, atamfungulia fursa amuondolee maovu yake na ampeleke katika upande wa rehema zake. Anayekubali kutubu, kasilimu, kaacha makosa, makosa yake yote yanasamehewa, anakuwa ni mtu huru kama watu wengine, kwa sababu Allah ndo tabia yake. Ghafurun, ni mwenye kusamehe sana makosa. Rahimun, ana rehema kwa waja wake, huwatoa kwenye kuangamia akawapeleka kwenye mafanikio. Fa inna Allaha wasi'ul maghfira, Allah ni mkunjufu wa maghfira, warahma, na ni mkunjufu wa rehema vile vile, liman taba wa anaba, kwa mtu yoyote anayetubia makosa yake na akafuata utaratibu akaelekea kwenye dini ya haki. Allah anamjua aliyejirekebisha, humfungulia milango yake, akakubali kumsamehe makosa yake na akamuongoza kwenye rehema zake, akaondoka vizuri katika dunia akiwa ni mtu mwenye mafanikio. Wa in ahadun minal mushrikina istajarak, Allah akamwambia mtume wake, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka, ikiwa mshirikina yoyote atakutaka jiwar. Istajaraka maana yake talaba jiwaraka, yani amanaka. Wa in ahadun minal mushrikina, ikiwa kutatokezea mshirikina yoyote, talaba jiwaraka, Msimamo wako na itikadi yako, nabaki na dini yangu hivi hivi, lakini naomba unilinde, nitakuwa ni mtu mwenye amani kwenu. Hiyo ndo jiwara. Zamani hakukuwa na masala ya immigration, hizi ni taratibu za kisasa. Lakini kwa mfano mtu anatoka zake Persia, si Mwarabu, kaja zake kwenye eneo la Waarabu, pengine huko maisha yamemzonga, hana amani, anatafutwa kwa shari, kasema nitakwenda kuishi Arabuni. Hawezi kuingia Arabuni mtu ambaye sio Mwarabu mpaka ampate Mwarabu amdhamini. Uongozi wa Waarabu ujue fulani anakaa hapa kwetu, yuko chini ya himaya ya fulani. Kwa hiyo huyo fulani anayemuhami huyo ndo anakuwa jaruhu, kampa kinga, ulinzi. Lolote likitokezea, yule mwenyeji aliyemdhamini ndo atajibu. Imefahamika hiyo eh? Sasa hivi ndo kuna taratibu za kwamba uwe na visa, sijui uwe na pasi, uwe na hivi na hivi. Lakini zamani unakwenda Maka, unaenda Madina, hawakutambui. Lazima umpate mwenyeji wa Maka, mwenyeji wa Madina anayefahamika, mwenye nguvu, aseme huyu ataishi hapa chini yangu. Si lazima uishi nyumbani kwake, unaweza kuishi popote, lakini huyu anaishi hapa kwa dhamana ya fulani. Sasa ikitokezea mshirikina yoyote kaja kutaka jiwari, kinga, amani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa ampe amani. Katoka kwao hujui alivyotoka, kapenda kuja kuishi hapa, mkubalie. Lakini ikitokezea hiyo fursa, ndo kama ninavyosema, uangalizi unakuwepo wa kutosha, mwendo wake, nidhamu yake, dasturi yake, isiwe kaja na ajenda zake anataka kutimiza hapa. Kama kaja kwa kheri, atakaa kwa kheri na atakuwa ni mwenye amani tu kabisa. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka, yani inistamanaka mushrikun, akaja mshirikina kutaka amani yako umlinde. Wa talaba minka jiwaraka, akataka jiwar kwako, nataka nikae hapa kwa ulinzi wako, nilinde, niombee idhini ya kukaa hapa, nitakaa hapa kwa dhamana yako wewe. Akija mtu kama huyo na ushirikina wake, faajiru, mlinde, mwache aishi. Uislamu haujampiga mtu marufuku asiyekuwa Muislamu kuishi kwenye jamii ya Waislamu. Atabaki na ushirikina wake, atabaki na Ukristo wake, atabaki na ubuda wake, anakaa. Ndo Zanzibar, ndo maana utakuta kuna Wahindu, Wachina pia walikuwepo. Kuna Wazanzibari wa China wengi tu hapa, wamezaliwa hapa hapa, hata kwao China hawakujua. Watu wa dini zote wamekuja. Kwa hiyo kaja kutaka himaya ya hapa imuhami, mpe hata yasmaa kalam Allah. Huenda ikawa ni fursa kwake, akiishi na watu waumini atayasikia maneno ya Allah. Kama akili yake iko salama, anaweza akakunjuliwa ufahamu, akaelewa uzito wa maneno hayo, akajua kumbe mimi nilikuwa napotea, hawa jamaa wenzangu wako kwenye haki. Ataathirika na tabia za Waislamu, ibada za Waislamu, maneno ya kitabu cha Allah, ndio hiyo kalamu Allah, atayasikia yakisomwa, yakizungumzwa. Kwenda ikawa kukaa kwake hapa kwake yeye faida. Yani kaja mtu mshirikina kutaka kuishi hapa kwenu, aminhu, mpe amani, mkubalie kukaa, hata yasmaa alqur'ana wa yatadabbarahu, ili apate fursa ya kuisikia Qur'ani ikisomwa, na madama ana akili timamu atazingatia maelezo ya Qur'ani. Qala Zamakhshari, Qur'ani ina athari hata kwa asiyefahamu lugha, lakini inamuathiri, ina mvuto fulani. Kama akili yake iko salama, atajituma kutafuta ukweli. Hichi kitabu cha aina gani? Kwani kinazungumza nini? Akifuatilia hivyo vitu, Lazima moyo wake utasoma positively na inakuwa ni sababu ya yeye kuwa ni miongoni mwa Waislamu. Allah akamuonyesha njia, akawa ni ndugu yenu. Kwa hiyo kaja kuomba amani, kukaa hapa kwenu, mpe hiyo amani ili apate fursa ya kuisikiliza Qur'ani na kuizingatia. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema almaana, maana ya aya, in jaaka ahadun minal mushrikina, ikiwa atakujia yoyote katika washirikina, baada inqidai al-ashhuri al-hurum, baada inqidai al-ashhuri al-arba'a, baada ya kumalizika ile miezi minne, yani miezi minne ikisha peshatangazwa vita, lakini baada ya miezi minne kwisha, kaja mshirikina kwenu, yeye mwenyewe kama yeye peke yake au na familia yake, asema mimi naomba amani, napenda niishi hapa kwenu. La ahda bainaka wa bainahu, tena mshirikina mwenyewe hamna mafungamano ya mikataba baina yako na yeye. Kaja yeye mwenyewe tu, hajaja kwa niaba ya taifa lake, kabila lake, kaja mwenyewe tu. Iza mwenyewe anafanya utafiti, kwani wewe watu wanakupiga vita unalingania nini? Kwa nini kuna uadui mkubwa baina ya watu? Kusema Mungu ni mmoja tu, ambao watu hawakubali, wana miungu yao mingi, na kwamba kuna Qur'ani ndo kitabu ulicholetewa cha muongozo. Kaja kutaka undani wa hivi vitu, usimfukuze. Faajirhu, mpe amani, mlinde. Faaminhu, mpe amani, hata yasmaa kalam Allahi wa yatadabbarahu, ili ayasikie maneno ya Allah na ayazingatie mwenyewe moyoni mwake. Wayutalli ala haqiqati al-amri, akizingatie mwenyewe kwa hiari yake ataufahamu hakika wa jambo lenyewe, atajua wewe unalingania nini na uzito wa unacholingania na hivi vingine ukoje. Aqulu, Zamakhshari anasema hadha ghayatun min husni almuamalati wa karami alakhlaq, anasema huu ni upeo wa juu wa tabia njema na muamala mzuri wa kuamiliana na watu alofundishwa Mtume. Na mwenyewe Mtume alikuwa anasema adabani rabbi fa ahsana taadibi, mimi Mola wangu kanifundisha adabu, tena kanifundisha adabu vizuri kweli kweli. Alikuwa Mtume anajua kukaa na kila aina ya mtu, kuongea na kila aina ya mtu. Kwa hiyo kaja kutaka kukaa hapa, usimtimue, mwache akae na msikilizishe kile ambacho wewe umetumwa kukilingania kwa watu, asikie Qur'ani na ataona practice ya watu ambao wameisoma hiyo Qur'ani. Usimnyime haki hiyo. Lianna almurada, kwa sababu makusudio ya mikakati yote hiyo, wazuieni, watafuteni, piganeni nao, makusudio yake laisa nilu min alkafirin, hawaambiwi Waislamu wajitenge na makafiri kwamba wao wawe na society yao mbali na makafiri wawe mbali, sio lengo. Lengo ni yale maafa wanayoyafanya makafiri yadhibitiwe. Kila siku utasikia watu 100 wameuawa huko, 70 wamekutikana wamekufa, chuki yao tu kwenye dini. Sasa mikakati ile, funga mipaka, wafuatilieni, piganeni nao, ni kukomesha uhalifu tu. Kama watakuwa ni waungwana wanaishi vizuri, tunachanganyika bila ya tatizo lolote. Huyu kaamua abaki na dini yake hiyo ya kuabudia masanamu, huwezi kumlazimisha kuachana nayo, lakini awe muungwana, ndo lengo. Lengo sio kuwabagua Waislamu waishi mbali na makafiri wakae mbali, sio lengo. Bal lakini iqnaihim wa hidayatihim, lengo kwa watu waliopewa huu mwongozo wawakinaishe hawa wasioujua kwa hoja, na halafu wawaelekeze kwenye haki. Ndugu yangu, kweli una dini, lakini hebu linganisha itikadi yako na itikadi hii, Mungu wako au miungu yako na uwezo wa Mungu huyu mmoja, umkinaishe kwa hoja.
Na umuelekeze kwenye lililo la sawa, hata yaarifu alhaqa, mpaka wautambue ukweli. Fayatabiuhu, wakiutambua ukweli uko wapi watafuata ukweli, ndo lengo. Sasa ukimtenga mbali huku usije, hatukutaki, utampata nani? Kwa hiyo kaja kataka kukaa hapa, mwache akae, ili anaweza kwa fursa hii akaona ukweli uko wapi na akanufaika nao, ndo lengo. Wayatruku ma hum alaihi min adhalali, wakijua ukweli uko hapa watayaacha yale walionayo katika upotovu, ndo lengo. Kwa hiyo kaja, usimfukuze, mwache abaki, alafu muelekeze taratibu, kiungwana, kwa hoja na dalili, na kivitendo ataona kinachotendwa na waumini. Kama huko alikuwa anafundishwa Waislamu washenzi tu, maiti yao akifa wanamchana chana kwa visu. Si unaona makaburini kwao ukenda unasikia lete panga, lete kisu. Mimi kuna mtu nimekutana naye Segerea pale jela, ofisa wa magereza. Hasa sisi zamani tulikuwa tunafundishwa kule kwetu, mtu wa Bukoba huko, Waislamu wanakula nyama za ndugu zao, alafu vile yule umsikia anazikwa wanamchana chana kwa visu kule ndani, tunasikia lete panga, lete panga. Sasa siku moja, unajua sisi kule kwetu tumechanganyika, familia moja utawakuta Wakristo na Waislamu. Muislamu kamuoa Mkristo au Mkristo kamuoa Muislamu, wanazaa. Ilitokezea maziko, familia imechanganyika, Waislamu na Wakristo. Shehe akaniita mimi, ingia kaburini, kwa sababu maiti imenihusu, ya Muislamu lakini imenihusu. Wakashangaa Waislamu, kwa nini anamuingiza Mkristo? Asema na huyu aingie, nataka. Akamuonyesha vile wanavyozika kule chini. Kaburi linachimbwa chini ya miti, kuna mizizi mikubwa. Ushachimbwa maana ndani maiti anazuiwa na mzizi. Lete panga, tunakata huu mzizi kutengeneza makazi yake vizuri, hakatwe maiti mwenyewe. Asema siku hiyo ndo nimefahamu. Sasa huko watu hupewa chuki mpaka Uislamu wakauona mbaya, Waislamu wote washenzi, wana hivi wana hivi. Kaja kwenu akaona mwenyewe kivitendo, kasumba zote zinatoka. Mnanifahamu? Wanafundishwa mambo ya ajabu ajabu dhidi ya dini, lengo ni kuzuia kondoo wao wasije wakawatoka. Sasa ikitokezea fursa, kaja karibu, mkaribisheni, mfahamisheni ukweli, mlinganieni haki, na kivitendo hasa aone ule Uislamu kwenye community unavyofanya kazi, sio kama sisi tulivyoupoteza. Waislamu sote, lakini hatuishi Kiislamu. Hakuna zuri ambalo mtu litamvutia kwa kutuona wenyewe, sote tumeharibika. Lakini hapo Uislamu ulipokuwa umesimama, umefikia climax, watu walikuwa wanaathirika na tabia tu za Waislamu, jinsi wanavyoishi. Mwenyewe ana moyo unarudi, anakuwa mpole, anakuwa ana hamu ya kuuliza masuala, kujifunza, kuomba baadhi ya vitabu. Na siku hizi alhamdulillah vitabu vimetafsiriwa kwa lugha nyingi tu. Anajua Kiingereza, mpe cha Kiingereza; anajua Kiswahili, mpe cha Kiswahili. Atajifunza taratibu, akiuona ukweli anakuwa sio mgumu kukubaliana na ukweli na kuacha yale mambo ya kijinga aliyonayo. Thumma, kesha akishajifunza chochote katika kusikia Qur'ani, ablighuhu ma'amana, mfikishe kwa salama kwenye eneo lake, kwenye familia yake, kwenye watu wake. Yani thumma, kesha baada ya kukaa nanyi kwa muda, akaona na kusikia ya Uislamu, lam yuslim, hakuathirika na chochote na kabaki hajasilimu, faausilhu ila diyari qaumihi, wewe mwenyewe hapo kiongozi wa hapa mchukue umfikishe kwenye miji ya watu wake. Kama kwenye tension za kivita hizi, kaona ni hatari kurudi kwao mbali, kaja hapa, mi naomba nikae kwa amani, sina ugomvi na nyinyi, kaeni naye, mlinganieni, ataona kivitendo. Hakuridhika na Uislamu, baadaye mchukueni nyinyi mumrejeshe kwao. Ndo alivyokuwa analelewa Mtume hivi. Thumma ausilhu ila diyari qaumihi, kisha kama hakutaka kusilimu baada ya kukaa nanyi, kusomewa Qur'ani, kuona Waislamu wanachofanya, hajaathiriwa na chochote, Ausilhu ila diyari qaumihi, mchukue umpeleke kwenye miji ya watu wake, kwenye familia yake. Allati, jamii ambayo yaamanu fiha, atakwenda kukaa nayo kwa amani. Anachukuliwa rasmi, anarejeshwa kwao, anaonana na familia yake, anakwenda kwa amani kabisa. Ala nafsihi, atakuwa ni mwenye amani kwenye nafsi yake, wa malihi, wala huku hatodhulumiwa mali zake, ataenda na mali zake. Min ghairi ghadarin wala khiyanatin, pasi na kufanyiwa ghadar, kuendewa kinyume, kufanyiwa khiana, kudhulumiwa. Kafiri lakini huruhusiwi kumdhulumu kwa sababu ya ukafiri wake. Kaja anakaa kwa amani, atatafuta asbabu za maisha, pengine kafanya biashara, kafanya mifugo, kalima lima. Akiondoka msimdhulumu chochote katika vitu vyake, mchukueni mumrejeshe kwenye familia yake kwa amani, na stahiki zake, mali zake apewe mwenyewe bila ya kumfanyia khiana wala dhulma. Dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Allah anasema ninakwambieni mukae nao na muwasomeshe wasikie kidogo. Ni kwa sababu hawa watu wanaendeshwa na kasumba, wanahukumu mambo wasio na elimu nayo. Dhalika, nakwambieni mukae nao vizuri, hiyo ni amri yangu. Biannahum qaumun la ya'lamun, kwa sababu hawa ni watu ambao hawafahamu. Sasa wakikaa hapa wakifahamu kitu kwa kiasi cha akili zao kitawasaidia, hata kama hakutaka kusilimu sasa, pengine hiyo kurejeshwa kwao itakuwa ndo sababu ya kusilimu. Atakuwa na nafasi ya kwenda kulinganisha alichokiona huku na atakachokikuta kwao. Akili lazima itampeleka kwenye panapostahiki. Mwenyewe baadaye anaweza kuamua wale jamaa wako sawa zaidi kuliko hawa watu wangu, atakuwa kapata kidogo. Dhalika al-amr, amri hii, jambo hili, bil ijarati lilmushrikin, la kuwapa makazi, ulinzi wa shirikina. Bisababu, mmepewa jambo hili kwa sababu, bisababi ni kwa sababu, annahum la ya'lamuna haqiqata dini lislam, huko waliko hawafahamu uhakika wa dini ya Uislamu, ndio maana wanahukumu mambo visivyo. Wakiingia kwenye jamii yenu kama Waislamu na mna practice Uislamu, wataelewa kwa kina nini Uislamu na ipi itikadi ya Waislamu na miamala ya Waislamu, atajifunza kitu. Fala budda min amanihim, hapana budi wakija kwenu muwape amani, mukae nao vizuri, hata yasmau, mpaka wasikie maagizo ya Allah, wayatadabbaru, na wazingatie vizuri. Thumma bayyana taala, kisha baada ya hapo Allah akabainisha alhikmatu min albaraati, hikma ya kule kuvunja mikataba mibovu, min uudi almushrikin, katika mikataba ya washirikina. Lakini kutokana na muda, hiyo sababu tutakuja kuisoma katika darsa ijayo. Kwa leo tuishie hapo. Tuishie hapo aya ya 6 leo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa adhanu min Allahi wa rasulihi, na ni tangazo kutoka kwa Allah na mtume wake. Ila nasi, tangazo hili kutoka kwa Allah kwa watu wote duniani, na linatolewa tangazo hili ya al-Hajj al-Akbari, siku ya hija kubwa, kwenye uwanja wa Arafa, lisomwe kwenye audience ya watu wa makabila, mataifa kutoka pande mbalimbali. Tangazo hilo linasema anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, eleweni enyi watu, Allah kavunja mikataba yote yeye pamoja na mtume wake baina yao na washirikina. Fa in tubtum, nyinyi washirikina kama mtatubu baada ya tangazo hili, fahuwa khairul lakum, itakuwa ni khairi kwenu mkifanya hivyo. Wa in tawallaitum, mkiendelea kukataa, faalamu annakum ghairu mu'jizillah, eleweni vita vipo na nyinyi hamwezi kumshinda Allah kwenye vita hivi. Wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim, na wabashirie makafiri adhabu inayouma.
Watajivuna kidogo kwa pesa zao, nguvu zao hapa duniani, lakini wakiondoka duniani wana adhabu inayouma. Illa alladhina ahadtum minal mushrikin, isipokuwa msivunje mkataba na wale mliokatibiana nao katika washirikina. Thumma lam yankusukum shay'an, halafu kwenye makubaliano yenu hawakupunguza chochote, mikataba waliitendea haki. Walam yudhahiru alaikum ahadan, halafu hawakushirikiana na yoyote katika maadui zenu. Mmefanya uchunguzi, jamaa fulani mkataba wameuheshimu, hawakutengua kipengele chochote cha makubaliano yetu, wala hawakushirikiana kwenye uovu na yoyote katika mahasimu zetu. Kama hawa, faatimu ilaihim ahdahum, mikataba yao itimizeni mpaka muda mliokubaliana, ila muddatihim, mpaka ifikie deadline. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, huo ni ucha Mungu. Mkifanya hivyo Allah anawapenda watu wacha Mungu. Fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, ikimalizika hii miezi mitukufu, faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, anzisheni vita na washirikina popote mtakapowakuta. Wakhudhuhum, wakamateni mateka. Wahsuruhum, na muwaweke kizuizini maabusu. Waqudu lahum kulla marsadin, na kwenye njia zote wanazopita kaeni kiulinzi kwa tahadhari ya kuja kufanya hujuma kwenye community yenu. Fa intabu, wakitubu, wa aqamu salata wa atau zakata. Kutubu kwao ni kwamba wakubali Uislamu ni dini ya haki na Mola anayestahiki kuabudiwa ni mmoja tu. Wakilikubali hilo, wajue kuna wajibu wa kusali na kutoa zaka. Wakiyakubali hayo, fakhalu sabilahum, wafungulieni njia zao, wawe huru kupita hapa na pale, kwenda huku na kule, kufanya hili na lile, hata kama wamebaki na ushirikina wao. Lakini watakaokuwa huru ni wale watakaosilimu, wakasimamisha sala, wakatoa zaka. Fakhalu sabilahum, wanakuwa ni ndugu zenu, waachieni njia zao. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema kwa anayetubu na kujirekebisha. Wa in ahadu minal mushrikina stajarak, na ikiwa yoyote katika washirikina kataka himaya kwako, faajirhu, mpe himaya akae kwako, hata yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah. Thumma ablighuhu ma'manahu, halafu mfikishe kwenye mji wake akakae na watu wake kwa amani. Dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Ruhusa hiyo ya Allah ya kwamba muwaweke kwenu wasikie maneno ya Allah ni kwa sababu hawa watu ni watu wasiofahamu, hawaufahamu kwa huko nje waliko Uislamu. Wakija huku kwenu ndo wataufahamu Uislamu. Ila sisi Waislamu wa sasa, narudia, sisi hatuishi Kiislamu. Kwa hiyo yoyote kafiri anaishi na sisi haoni tofauti na sisi na yeye, kwa sababu sisi tumeacha mila yetu, tunafata mila yao. Kwa hiyo hakuna kinachomvutia katika Uislamu. Wanaosifika kwa wizi Waislamu wanaongoza, wanaosifika kwa zinaa Waislamu ndo wenyewe, wanaosifika kwa kutokuwa na uaminifu Waislamu wanaongoza kwa wizi, khiana, utapeli na kila kitu. Sasa kinamvutia kitu gani kwa Waislamu mpaka akaona ni dini ya haki? Lakini kwa wakati ule ilikuwa Waislamu popote wanapoishi ni tofauti na watu wenye imani nyingine. Maisha yao tu Waislamu ni dawa tosha, inawaathiri watu wengine, wanavutiwa na maisha yao, jinsi walivyowakarimu, wanavyopendana, kila mmoja anavyojali mwenzake, wanavyotenda haki kwenye maamuzi, kwenye hukumu na kila kitu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim.